Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Media Online. Ebane, leo tuko mtaani kwako, afu tuna star wetu fulani wa idea za location, tumekumbana naye kwa tunataka tupige naye mastori moja mbili tatu kuhusu kazi zake anazozifanya. Wewe tega masikio tu nifuate mimi. Ebane, mambo vipi?
Safi.
Nakuona
Mimi nipo
umeweka vitu huko, hebu tupashe kwanza star wangu.
kawaida sana.
Ndio vinini tena? Ama mimi sielewi.
Ni branch, kuna EP yangu naandaa, ndo maana nikaamua kubadilisha muonekano. I say.
Sema hata hivyo mimi nakukubali. Sasa hebu jina lako kwanza, watazamaji wa EMTV Online walifahamu jina lako, sijui unaitwa nani star wangu eh?
I say, mimi kwa majina wananiita BIZ MAN. Aizo ukitaka unaniita Man Biz.
BIZ MAN ama Man Biz, Kiingereza hicho bana. Si wabongo, hebu tufafanulie kwanza tuelewe.
I say, hicho ni Kiswahili sio Kiingereza.
BIZ MAN.
Yeah.
Sasa Kiswahili kiko wapi hapo? Ama kuna mani ya Kiswahili siku hizi?
Hey, inabidi uelewe sasa. Unajua hapa kwetu TZ ni hivyo. Unajua unaweza kageuza lugha ya Kiswahili aiza Kiingereza yani.
Kwenye shughuli zako za sanaa umejikita sana kwenye sanaa ya aina gani labda?
Sasa hivi nimejikita kwa masuala ya picha za idea.
Picha za idea. Kwa nini sasa uliamua kujikita sana huko kwenye picha za idea na kuachana na vingine?
Aise, kwa hapa kwetu mazingira hapa kwetu kwanza nyumbani, sanaa ya movie haitulipi. So ikabidi niingie kwenye masuala ya picha za idea. Idea inalipa. Na ndio maana nipo kwenye masuala ya photos ya sasa hivi.
Movie hailipi, idea na nini, picha za idea zinalipa. Kiaje labda?
Ukitaka wewe mwenyewe njoo ujiunge kwenye masuala ya picha za idea na wewe utaona malipo yake kwenye simu ambako
Tatizo sio kujiunga, sawa? Watazamaji wa EMTV wanaaja, sawa? Tufahamu tofauti uko wapi. Labda kuna mwingine sawa anajikita tu zake kwenye movie, kumbe huko picha za idea zinalipa. Hebu tufafanulie kwanza, picha za idea zinalipa kuliko movie kiaje labda, wakati movie ndo project kubwa sana.
movie ni kweli. Unajua hapa chini ya jua kila mtu na kitu ambacho amekichagua cha kwanza. So ina maana mimi nimechagua masuala ya photos, picha za idea.
Wewe unapata faida gani kwenye hizo picha za idea labda?
Faida zipo ni nyingi tu. Na isitoshe sasa hivi naishi kuhusiana na hela za picha za idea. Na isitoshe muonekano wangu sasa hivi umebadilika kwa sababu ya hela za picha za idea.
Nitajie kama faida tatu hivi nielewe.
Sasa hivi kuna watu ambao akija ananikodi na nionekane kwenye nyimbo yake, aidha tupige naye photos, yeah, anapewa hela.
Ndio.
Ndio kifupi.
Oh, umejitengenezea umaarufu kwenye picha za idea. Kwa sa ni kwa nini uliamuaga sasa kujitoa kwenye masuala ya filamu hadi ukaamua kujikita tu kwenye masuala ya idea? Kwani kwenye filamu ni changamoto zipi ambazo ulikuwa unakutana nazo hadi uamue kuachana navyo?
Changamoto zipo za kutosha
Nitajie baadhi nielewe.
baadhi. Blaza, ache we siri yangu na itabaki kwa siri yangu hivyo hivyo.
Hapana, kwani baki siri yako sasa?
Ni kitu ambacho kiliniumiza sana.
Ndo tunataka tufahamu kwa sababu wewe ni star wetu na tunakukubali Mr. Big Man, ama ndo hivyo? Hebu tuambie kwanza, zilikuwa ni changamoto zipi ama siri ipi hiyo? Hebu tufafanulie kwanza tuelewe.
Bro, ache hivyo. Hapa tunaweza tukakaa hapa, unaweza ukaniuliza vingi kuhusiana na masuala ya movie, siwezi nikakwambia. Na ndio maana nimeachana kabisa na masuala ya movie. Labda waje watu waniambie kuna kazi yetu tunaandaa, njoo tufanye kazi, lakini sio kujikita kwenye masuala ya makundi makundi tena, hapana.
Hebu tuambie kwanza kwa ufupi, labda kwa ufupi tuelewe.
Kwa ufupi, kuna muda tulitengeneza kundi, tukabaki kwenye kundi zaidi ya miaka miwili. Lakini muda ambao watu tulitegemea tutafanya kazi sote, tukisema tunatoka tunatoka sote, wakaamua kujibeba wenyewe. Na isitoshe sasa hivi wanafanya kazi na watu wakubwa. Ina hicho kitu kiliniuma sana na kilituuma pia ndugu zetu ambao tulikuwa nao kwenye hiyo kundi.
Ni wasanii wenzenu ama walimu wenu?
Wasanii wenzetu,
Wasanii wenzenu, sio walimu wenu.
sio walimu wetu.
Sasa wewe kinakuuma nini labda?
Ujue mwalimu anaga thamani mbele ya mwanafunzi, lakini mwanafunzi ndo anajua uchungu wa mwenzake mwanafunzi, ina maana ndio hivyo.
Ndio. Labda kuna kitu ambacho mimi sijakielewa kuhusu, sijui kama mwalimu hana thamani kwa wanafunzi, sijui wanafunzi ndo wanajaliana kwa sababu wao ndo wanajua magumu ambao wanapitia darasani. Hebu nifafanulie kwanza nikuelewe, sijakuelewa mpaka hapo.
So iko hivi, najua mwalimu yeye atabaki kila siku kufundisha pale.
Ndio.
Unajua sisi wanafunzi, unajua fulani huyu sisi tulikuwa tunasoma naye, aisee, acha nimsaidie. Ndio kama hivyo, unajua mtu ambaye tulicheza naye kwenye hizo kazi za sanaa, hata kama akitoboa kesho, nikimpigia simu, ndugu yangu nataka tufanye kazi na wewe. So akikumbuka ule uchungu na isitoshe najua na kipaji na mimi, tutasaidizana.
Kwa wewe yaani umeacha kazi za sanaa ya igizo kwa sababu wanafunzi wenzako ndo wamekusaliti, ama nitumie lugha hiyo?
Ni kweli.
Mwalimu wenu sasa yuko wapi yeye?
Mwalimu yupo.
Sasa kama mwalimu yupo, darasa liendelee.
Ndio maana nakwambia hivi, masuala ya kundi kundi staki. Kwa hiyo acha wabaki, mwalimu aendelee na wengine.
Au sio?
Yeah.
Kwa wewe unataka kwa baadaye uje kuwapush, nitumie lugha hiyo.
Mungu akisaidia.
Wachukua sawa moja kwenye nani, kwenye kundi yako ya idea za location. Utawachukua kina nani labda?
Hamna, siwezi nikachukua wote, acha kwanza nijitumie na masuala ya foto. Muda huo ukifika nitawachukua wenyewe.
Okay. Kwenye kupiga picha, photograph gani ambao unamkubali sana hapa nyumbani kwetu wewe kama wewe? Ambaye akifanya kazi yako unasema ndio hii ni kazi.
Photography wote wanatenda kazi zangu vizuri na hakuna ambaye ashanifelisha.
Ni sawa. Lakini kama kuna moja, kuna mbili na kuna tatu pia.
Aisee, hapo ni kama vile wanataka kuleta gumzo.
Gumzo wakati tunasema ukweli ni ukweli tu, hakuna gumzo. Gumzo gani sasa?
Aisee, namkubali sana. Namkubali Chata.
Chata.
Yeah.
Kwa Chata akikupiga picha unasema kabisa hii ni picha ndio. Hata ukiposti watu wanaipokea vizuri.
Yeah. Kila mtu anayekubali kabisa.
Aishakufanyia kazi ngapi hiyo Chata mwenyewe?
Chata karibia 4 hivi.
Kwa wewe picha zako unaziuza kwenye soko gani? YouTube, Instagram, Facebook kama?
Instagram, Facebook.
Kwa watu wanazipokeaje kazi zako ambazo unazifanya wewe?
Ina maana yeye ataingia tu Instagram atafute BIZ MAN atanipata.
Kwa hata sasa hivi nikisema nitafute nitakupata.
Hata na wewe mwenyewe si unaona unasema kujaribu kutafuta kwa BIZ MAN.
Okay, una wapinzani wangapi kwenye hizo kazi zako
Wapinzani nikiangalia vizuri hapa ni 50 kama na vitu juu. Ni zaidi ya 50.
ambao unashindana nao wewe?
Yeah.
Kwa una uhakika hao 50 na vitu. Yaani tuchukue 70, 70 sio 50 tena huko. 52, 55, eh?
Yeah.
Una uhakika utawashinda kabisa wote?
Ni kweli.
Sasa mnashindania nini labda niulize?
Ndio hizo hivyo vitu ambavyo nakwambia, masuala ya hela.
Hela.
Yeah.
Kwa mfano ukitoka mshindi wa kwanza unapata shilingi ngapi?
Inazidiana na tajiri ambaye amejitokeza. Unajua kuna tajiri ambaye anaweza akaja hapa ameweka milioni 3. Mshindanishane hapo mpewe hizo hela.
Kwa sasa hii ya sasa hivi, okay. Kwanza niulize, mpo kwenye mashindano ama mpo?
Hata hapo.
Kwa mnatarajia kuingia lini kwenye mashindano labda?
Labda hapa mwezi wa 6 mbele.
Mwezi wa 6 mbele.
Yeah.
Mwezi wa 6 mbele, kwa mwezi wa 7 ama?
Mwezi wa 7 huko.
Aisee, mimi nakukubali sana Mr. BIZ MAN. Kwa sasa hao washindani wako, labda naweza kumfahamu hata mmoja kwa jina. Nimfahamu tu.
Wapo
Nitajua wawili.
wawili.
Ambao kabisa ukiona idea zao unasema ndio hapa pia kuna idea.
Tiger Sake.
Tiger Sake na mwingine.
Yeah. Badman Kiba.
Kwa hao ndo ambao unaona wewe idea zao ni kali kabisa, wanaweza kukupindua kwa nafasi yako.
Kali kabisa. Yeah.
I see. Ama wote mnafanyiwa kazi na photographer mmoja?
Hapana. Kila mtu na kwake ambaye anategemea.
Kwa sasa kwenye hii mashindano ambayo mtaingia hivi karibuni, huwa utatumika na nani? Huyo huyo wako ama utawatafuta wengine?
Naweza nikachanga picha, aidha naweza nikachanga photographer.
Kwa sababu gani sasa uwachange wakati wote wana viwango umesema?
So walituambia tutafute picha nne nne kila mtu. Ina maana hapo mbili nafanya na Chata na mbili nafanya na mwingine photography.
Seti.
Yeah.
Sasa mwanangu, nyinyi mna matatizo. Unajua matatizo yenu yako wapi? Nyinyi mnapata maisha mnashindwa kutushirikisha wengine. Ama si hatufanani kwa kwenye picha za idea mwanangu. Eh? Sura zetu mbovu. Wazungu si yenyewe watu weusi, eh? Ama
Sio hivyo. Ujue picha za idea, kuna mtu ambaye anaweza kataka aingie kwenye masuala ya picha za idea, ila anashindwa nianzie wapi na niishie wapi. So kufikiria ujinga, sometimes mtu anakaga ukifikiria ujinga ndio kitu wengine wamependa. Na huo huko ni ujinga wetu tu, tunatusua humu humu hivyo.
kwa ina maana unataka kuniambia kuwa kila kitu ni faida, mnaga hasara, hata ujinga pia ni faida.
Hata ujinga ni faida.
Kwa hiyo ulijikita kwenye masuala ya picha za idea kutokana na ujinga. Sasa hata hivyo nakukubali mwanangu. Sasa labda kwanza nifahamu hichi kitu. Ambaye alikushawishigi sana kujikita kwenye masuala ya picha za idea ni nani?
Ambalo nishawishi hamna. Kuna muda ambao nilikuwa napitia pitia masuala ya Facebook, Instagram. Nikiangalia wenzangu huko wanaiti nini, isitoshe na nikikaa kwenye masuala ya movie, hamna issue yoyote, wenzangu wameshanisaliti. Ikabidi na mimi nijitume. Nikajituma na picha ya kwanza ya uchizi, katusua hivyo hivyo. Kajaribu ya pili, katusua. Ikabidi na mimi nianze sasa niingie kwenye serious wa photos.
Au sio?
Yeah.
Lakini tunaambiwa kitu kimoja kuwa kama umeanza wewe, kuna ambao wamekutangulia. Kwa ambao wamekutangulia ni kina nani ambao unawakubali wewe na unapenda kuwaiga?
Siwezi nikaiga mtu, ila kuna ambao walinitangulia, labda nikwambie hivyo tu. Ni wengi.
Kuna ambao wamekutangulia. Najua huwezi ukamwiga mtu ndio, kwa sababu unafanya wewe kama wewe, lakini kuna kumfuatilia mtu pia. Ambao unawakubali wewe, ndo nimesema. Ambao unawakubali, unasema hata ukiwafuatilia wana faida. Kama
Tiger Sake, bila pengo.
sasa utashindana na wakubwa wako, mimi
Si kawaida lakini.
kabisa kwenye kushindana na wakubwa zao, kwa unaona kabisa utafanya vizuri kabisa wewe.
Ina maana hapo sasa ukiona mtu aiza mtoto anashindana na mtu mzima, ujue yeye mwenyewe ameona na yeye ameshakuwa sasa. Yeah.
Lakini mkubwa ni mkubwa siku zote, tambua hicho.
Sikatai. Wewe mwenyewe fikiria vizuri. Mwanafunzi, si ndio?
Ndio.
Anafunzwa na mwalimu wake. Lakini iweje mwalimu anashindwa kumuua Debande kwenye movie? Adui wa movie mwenyewe, lakini mwanafunzi anamuua.
Unataka kuniambia kuwa mwanafunzi ana nguvu sana kuliko mwalimu,
Ana tekniki
ana tekniki kali kuliko mwalimu, seti.
kuliko mwalimu. Yeah.
Kwa wewe unakuja na ufundi mwingi kuliko walimu zako, seti, ama wakubwa zako ambao wamekutangulia.
Ni hivyo yani.
Hata hivyo nakukubali mwanangu. Ni mashindano mangapi ambayo ushawahi kushindana na ukachukua tunzo?
Mashindano sasa hivi nikiingia kwenye hii hapa ni mashindano ya tatu.
Kwa ambazo wewe ushachukua ni mbili tuseme. Hii ambayo mtaingia hivi karibuni ndo ya tatu.
Ndio.
Okay, hizi mbili ambazo umeshindana, umechukua nafasi ya ngapi?
Ya kwanza wakati naanza mimi nimetoka mshindi wa tatu kwenye washindi 32, na ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza nikatoka mshindi wa tatu. Hapo nilikuwa bado na nipo kwenye kundi ya manabii weusi.
Mwanabiwosi
Yeah, nikatoka mshindi wa tatu. Tukaingia kwenye mashindano ya pili kwenye watu 45.
45.
Yeah, nikatoka mshindi wa pili.
Ukatoka mshindi wa pili. Kwa unaenda unashuka. Ya kwanza ulitoka watatu, ya pili ukatoka wa pili, kwa hii ya tatu hapa ni unafikiri utatoka wangapi labda wewe?
So ujue watu sasa hivi wamejipanga.
Ndio.
Sitegemea hapa niweze nikatoka ngapi, ila siwezi nikatabiri.
Lakini kazi yako inakuonyesha kuwa utatoka wangapi. Kama mara yako ya kwanza tu kuingia kwenye mashindano ukachukua nafasi ya tatu kwenye wale tano bora, ya pili kwenye wale tano bora ukachukua ya pili, it means kwamba wewe ni mshika picha wa idea nzuri sana. Kwa hata hii ya tatu pia wewe unaona utachukua nafasi ya ngapi? Utatoka the first hapa?
Ina maana kuna haya mashindano ambayo yanakuja hapa, Natumaini tu kwa wale watano wa kwanza nategemea nitakuwepo.
Au sio?
Yeah, sitabiri.
Kwa autabiri nafasi wewe. Basi neno moja kwa washindani wako,
Wajipange, wajipange ipasavyo kwa sababu wanajua kazi zangu wao wenyewe.
kwa wajipange wenyewe.
Wajipange ndo kifupi.
Neno la mwisho kwa EMTV.
So EMTV, watazamaji wa EMTV naweza nikataka waendelee kusupport EMTV pia na waendelee kusupport kazi zangu. So hizi ndo kazi ambazo zinatufanya tuwe hapa na ndo kazi ambazo zinatufanya sisi tujulikane. So iko hivyo.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Media Online. Ebane, huyu ni Big Man, tulikuwa tunapiga naye mastori kuhusu kazi zake ambazo yeye anazifanya. Anasema kuwa mumsupport kwa sababu bila nyie yeye haendi, kwa sababu yeye si chochote. Kwa support yenu kubwa ndo kupiga kwake hatua yeye, na anasema kuna mashindano yao ambao wataenda kushindana hivi karibuni. Anategemea support yenu kubwa kutoka kwenu. Nyinyi mkimsupport atafanya vizuri. Bila kusahau ni EMTV Media Online. Ebane, ulikuwa nami mwanzo mwisho, Jiji Man Star 1847 925, nikiwa mitamboni naliwasha na EMTV Online. Bila kusahau nyuma ya kamera yuko mwanangu wa nguvu. Ebane, anaitwa Kabaisa. Sifa hizi ni za kwake. Comment, like na usubscribe channel yetu. Bye.